Mpoki Buya Kamina Mwandagase.
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Vipi unaendeleaje ndugu yangu uko uliko?
Mimi ninaendelea vizuri, sijui wewe huko.
Huko huku tuliko sisi Mwakilembe tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako. Ndugu yetu Santiago kutoka Katoro anakwambia ni amani amani kama mbinguni, lakini Jackson Baragi anakwambia kwamba wataendaje pasipo
Kupelekwa.
kupelekwa. Mwakilembe, huo ni mstari gani kwenye Biblia?
Kitabu cha Warumi 10 kuanzia
Warumi 10 ngapi?
15.
Warumi 10 mpaka 15.
10 mstari wa kuanzia 15.
10:15. Watawezaje pasipo wao, wataendaje pasipo
Inasema watasikiaje pasipo mhubiri? Nao watasikiaje pasipo mhubiri?
wata?
Na halafu nao watahubirije pasipo kupelekwa? Umeona?
Okay.
Wataendaje wasipopelekwa?
Okay, sawa Mwakilembe, basi kauli hiyo ni kauli ambayo inafanya kazi sana huko barani Afrika na huko nchini Ukraine, kwa sababu Zelensky angewezaje sasa leo hii kujitamba ama kutamba dhidi ya Vladimir Putin? Angewezaje Zelensky pasipo kuwezeshwa au pasipo kupelekwa au pasipo kusaidiwa na bwenyenye Marekani? Na ndugu yangu Sabeso Mwakilembe, vivyo hivyo pia vile vile Niger ingewezaje Niger kupambana na ECOWAS? Niger ingewezaje kupambana na Mfaransa? Niger ingewezaje kuhimili vikwazo vya Marekani? Na Mwakilembe, taarifa ambayo nimepewa ama kutoka upande wa huko Niger, wamesema kwamba wanaweza kaimili, wanaweza kaishi na wakasonga mbele hata Marekani akiwawekea vikwazo. Na Mwakilembe, hizi akili ndo akili ambazo unajua tunarudi kule kule kwa kina Kwame Nkrumah.
Yeah.
Tunarudi kule kule kwa miaka ya nyuma, enza Kemet ama Kamit, kipindi cha mafarao. Kwa sababu Misri ya kale imetawaliwa na mafarao 170. Kwamba Afrika haijawahi kumtegemea mtu hata siku moja.
Yeah.
Afrika haijawahi kumtegemea mtu hata siku moja, isipokuwa wazungu ndio wamekuwa wakitegemea Afrika. Lakini sisi wa Afrika hatujawahi kuwategemea wazungu hata siku moja, ila wazungu wamekuwa wakitegemea Afrika. Hata Mwakilembe, ndugu zako Wayahudi na Wayahudi ndugu zako hao wamekuwa wakija Afrika kutafuta chakula, Biblia imesema hivyo. Hata Wagiriki kuja Afrika kutafuta chakula, Biblia imesema hivyo. Hata wakina nani. Kwa hiyo Afrika ni kimbilio la wengi. Ni kimbilio la wengi. Katika hao wengi kuna wapumbavu, kuna wapuuzi. Kwa hiyo ni kimbilio la wengi Mwakilembe. Kwa hiyo Africa never depended from Europe, but Europe have been depending from Africa through the history. Kwa we have never depended from Europe, but Europe have been depending from Africa through history. Ndugu yangu Sabes ni Mwakilembe. Mwakilembe, kabla mimi sijaendelea, niwaalike ndugu zetu ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia kupata maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo, ili kuishi maisha ambayo ni halisi zaidi. Niwaalike wote ambao wako tayari kujiunga na Baba wa Kivita kwa kupiga namba 0787 14 52 65, 0787 14 52 65. Mwakilembe, ndugu yako ananyongwa.
Nani?
Si ndugu yako ananyongwa bwana?
Ndugu yangu yupi ananyongwa?
Kwani hauna ndugu anayenyongwa?
Ndugu gani?
Si Mohamed Bazoum aliyekuwa kiongozi wa Niger
Ha? Nani anayemnyonga?
ananyongwa kwa sababu kumbuka taarifa ambazo zilitoka. Kumbuka Marekani aliidhinisha, alisema kwamba Niger ivamiwe. Kumbuka vile vile Ufaransa na Umoja wa Ulaya wakasema kwamba Niger ivamiwe
Sawa.
kijeshi, lakini Ufaransa hawezi vamia Niger kama yeye kijeshi hawezi. Ili avamie inabidi apate baraka zote.
kutoka Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa. Lakini pia vile akivamia, hamna atakayempinga asivamie. Lakini akivamia pale pale Niger, Mfaransa ndivyo anavyozidi kujichimbia kaburi. Yaani inakuwa ni kwenda mwana kwenda mwana kulaaniwa. Ndio tunafahamu ana jeshi kubwa, tunafahamu ana jeshi kubwa. Tunafahamu arkeolojia kubwa. Lakini yeye kama yeye kuingia pale pale Niger, yeye kama yeye hakuna rangi ataacha kuona. Tunafahamu Niger ina uwezo mkubwa wa kijeshi. Nafahamu Niger haiko vizuri sana. Nchi maskini wameinyonya mno. Wameinyonya bado hawatosheki. Lakini makala nakwambia hivi, Mfaransa aingie tu pale Niger, basi atakiona kile ambacho wanakiita Waswahili cha mtema kuni. Moja ya kauli ambayo walizungumza serikali ya Niger ya kwamba ECOWAS wanahangaika na kuhangaika. ECOWAS wanataka eti wavamie waende wakapigane vita na ndugu zao. Moja ya kauli ambayo walizungumza serikali ya Niger ni kwamba mkivamia Niger, mkivamia Niger, iwe ni Mfaransa, iwe ni Marekani, iwe nani, yoyote yule atakayevamia Niger, basi kibaraka wao au kibaraka wenu nyie Mwakilembe, namzungumzia Mohamed Bazoum, atanyongwa hadharani. Na sio kama atanyongwa, ana kunyongwa, anaweza akanyongwa hapo asife, atanyongwa mpaka kufa.
Ehe.
ECOWAS wakarudi nyuma kidogo. Ufaransa hawajui cha kufanya, hawajui cha kufanya na mbwela mbwela, maana hali imekuwa mbaya kwa Ufaransa. Kwa sababu Ufaransa imekuwa ikitegemea sana Afrika Magharibi.
Alafu ukiangalia namna hiyo Ufaransa ilivyojengwa. Yaani Mwandagazi unaweza ukalia. Yaani Ufaransa imejengwa ikajengeka.
Imejengwaje?
Lakini nenda kaangalie huku sasa wanakoiba hizo mali ambazo ndo wamejengea hizo nchi zao. Kweli Afrika sijui nani ameturoga.
Aliyeturoga Afrika amekufa.
Kwa kweli na mganga hatumjui.
Shida Afrika ni rushwa. Shida Afrika ukiritimba, ukabila. Shida Afrika matabaka, udini. Shida Afrika ujinga mwingi kichwani. Shida Afrika viongozi wetu wana ugonjwa na umu unaitwa corrupt mania. Ni wagonjwa viongozi wetu Mwakilembe. Na Marekani na Ufaransa lengo lao kubwa ni kupachika vibaraka Afrika nzima. Ndio lengo lao kubwa. Na ndio maana njia pekee ambao wameamua wa Afrika mapinduzi ya kijeshi. Mapinduzi ya kijeshi hamna anayependa, lakini kama kwa sababu za msingi, kama kuna sababu za msingi, kama wanasiasa wameshindwa kuendesha nchi, basi mapinduzi ya kijeshi ni halali yao. Ni halali yao. Nakumbuka Kongo, Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga alipoingia madarakani kwa njia ya mapinduzi alisemaje Mwakilembe? Anasema hivi, wanasiasa wameifikisha Kongo pabaya. Akafunga, akapiga, kamata, vurugu. Kipindi chake hakuwa na upinzani hata mmoja. Kwa ajabu ni kwamba yeye mwenyewe huyo huyo baadaye akaja kuwa kibaraka mkubwa wa Kongo. Akauza Kongo kwa Wafaransa, akauza Kongo kwa Marekani, akauza Kongo kwa Umoja wa Ulaya, akauza Kongo kwa Ubelgiji. Mwisho wa siku yeye akapinduliwa. Kwa mapinduzi ya Afrika yapo kwa muda mrefu Mwakilembe.
Ndio.
Na hawezi kukoma. Hawezi kukoma. Mapinduzi ya tabia ya kusambaa. Hata kwa nchini Ufaransa ambao wanategemea umeme kutoka Niger, unaambiwa umeme umeanza kukatika Ufaransa. Ndugu yangu ama ndugu yetu mmoja Mwakilembe anayetufuatilia anaitwa Grayson Mwakikunga. Grayson Mwakikunga kutoka huko nchini Sweden amesema wazi ya kwamba umeme umeanza kukatika Ufaransa. Maisha yameanza kuwa magumu Ufaransa. Uchumi umeanza kuyumba Ufaransa. Na Mwakilembe ni kuongezea kwamba maseneta ama bunge zaidi ya 94 walimtumia message, barua za wazi Emmanuel Macron ya kwamba amefeli vibaya, ya kwamba ameangukia pua, Ya kwamba hawaungi mkono Ufaransa kuvamia Niger, hawaungi mkono hata kidogo. Hao ni wabunge ndani ya Ufaransa.
Mhm. Mhm.
Mwakilembe, Ufaransa ameiba mali ya Afrika kwa miaka 63,
Eh.
lakini bado wao wenyewe wao kuwekea vikwazo wenzao ni simple sana, lakini wao wakiwekewa vikwazo kama hivi, miezi miwili ni mingi mpaka mitatu.
Ndio. Kweli.
Mwakilembe, Grayson Mwakikunga huyu ndugu yetu kutoka Sweden anakuambia
Eh. Mhm.
kwamba kama hali itaenda kuwa hivi, Burkina Faso Ufaransa katolewa, sawa.
Mm. Mhm.
Guinea katolewa, sawa.
Eh. Eh. Mali.
Mali katolewa, sawa. Niger katolewa, sawa. Amesema kama hali itakuwa hivi ilivyo leo, sawa, miezi mitatu, miwili, minne, mitano mbele, Ufaransa atakuwa na hali mbaya mbaya sana kiuchumi, mbaya sana Mwakilembe, mbaya sana Mfaransa.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo hana namna, lakini wao wakiwekewa vikwazo hawachukui raundi, wameshayumba, hawachukui, wameshayumba. Sasa hivi wategemea Afrika kwamba baada ya kulipua gesi, baada ya kulipua bomba la gesi la Nord Stream 1, Nord Stream 2, gesi ambayo ilikuwa inawasaidia wazungu, wakaamini ya kwamba kwani gesi kitu gani?
Eh.
Peleka ujinga, tutapata gesi Afrika, tutapata gesi Afrika. Hata bomba hilo la gesi ambayo ilikuwa lijengwe, ilikuwa lipite Nigeria hapo, nyingine waibebe huku Congo, waibebe Cameroon, lipite Algeria, lipite Niger, liende si wapi mpaka Ulaya.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa na Algeria amegoma.
Sasa nina swali hapo hapo. Wakati sisi tunajenga la kwetu kutoka Uganda kuja Tanzania, bunge la Ulaya lilikaa kusema kuwa mnaharibu mazingira, na wao hilo wanalolijenga.
Wanaboresha mazingira.
Ah, basi hilo ni jibu zuri hilo.
Baada ya kulipua bomba la gesi la Urusi,
Ehe.
walitegemea gesi safi kutoka Afrika, wakatenga bilioni 25 dola za Kimarekani
Mhm. Yeah.
kuanzia kote huko, kuanzia Msumbiji, nenda Congo, nenda Cameroon, nenda Afrika ya Kati, nenda Niger, nenda Nigeria, nenda Algeria, kwamba wajenge bomba la gesi, yani waunge unge waunge unge waunge unge, wapeleke wapi?
Uh-huh. Mm.
Wapeleke Ulaya ili kumkwepa Vladimir Putin.
Ulaya.
Sasa imeshindikana,
Mhm.
imeshindikana Mwakilembe, mambo yamekuwa ni tofauti.
Mm. Mm.
Sasa kiongozi ambao wanamtegemea ndio maana wanapiga ukunga, mrudishe, mrudishe, wanataka Mohamed Bazoum ambao ndio kibaraka wao arudishwe madarakani ili waendelee kuiba, ili waendelee kunyonya.
Mhm. Mhm.
Tumeelewa? Sasa imeshindikana.
Ndio.
Uwepo wa Urusi Afrika ni kufilisika kwa Umoja wa Ulaya.
Eh, eh.
Imeshindikana. Watafanyaje Mwakilembe sasa hivi? Watafanyaje?
Uh-huh.
Watafanyaje? Ndio maana kwa sana yenyewe pia Niger vile vile, Niger wamepigilia msumari wa moto, hawaelewi,
Eh. Ah, ah.
hawaelewi kabisa. Msumari wa moto umepigwa pale, yaani hakuna mtu atakayeingia pale Niger, hakuna.
Eh.
Wazungu Mwakilembe watakula wapi?
Uh-huh.
Wazungu wataishije? Mpango mkakati uliopo kwa taarifa zilizopo, na ndugu yangu Grayson Mwakikunga amejaribu kunikumbusha kwamba Mali, Burkina Faso, Guinea, Niger, mataifa mengine ambayo yanaungwa mkono na Urusi, kuanzia sasa hivi wapo kwenye mchakato wa kuipiga chini Francais, wa kuipiga chini pesa ya Ufaransa, kuipiga chini mazima mazima.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Hmm. I see. Eh.
Wataangaa watumie eza yuan au watumie rubo au watumie any currency, sasa yuan na rubo.
Uh-huh.
Mpango wa kuipiga chini pesa ya Ufaransa. Mfaransa ataishije?
Ah, ah.
Sina cha kumwambia mimi Mwakilembe, aingie vitani,
Ah. Kweli.
aingie vitani, anataka aishie pale vitani, aingie vitani.
Mhm.
Mwakilembe yangu mimi ni hayo,
Sawa bwana.
nisije nikaongea sana nikawa kwanza watu. Mimi nikushukuru bwana,
Wagara ndugu yangu.
Wagala ndugu yangu Mwakilembe.
Haya haya.